E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chris Media 24, karibu kwenye info za kiburudani. Jana msanii wa Bongo Flava Harmonize ametangaza kuachia albamu yake mpya, lakini pia ametangaza wasanii ambao watapatikana kwenye hiyo albamu yake mpya inaweza kutajwa kuweza kutoka tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2026, na amewataja baadhi ya wasanii ikiwemo kutoka nchini Tanzania, ikiwa kutoka nchini Kenya, kutoka nchini Congo, lakini kutoka nchini Nigeria. So hii ni ukiangalia the way ambavyo Harmonize ameichoresha Afrika kwenye albamu yake mpya inaitwa 31, tutegemee tarehe 4 mwezi wa 9 itaenda kudondoka rasmi. Baadhi ya wasanii ambao wanapatikana mle kutoka nchini Tanzania akiwemo ni Marioo ambaye ameshafanya ngoma zaidi ya tano mpaka sasa. Walifanya Naogopa mwaka 2022, wakafanya Away mwaka 2023, wakafanya Disconnect na then wakafanya Wangu kwenye EP, of course album ya Marioo ikaitwa The God Son. Baada ya hapo amekutana kwenye mkwaju unaitwa Pombe mwaka 2026, au sio? Sasa unakuja kuona jinsi gani ambavyo kombi hii imekuwa kila wanapokutana huwa wanatengeneza hit song kubwa zaidi. Kwa watapatikana pia kwenye albamu ya kwake Harmonize inaitwa 31, lakini pia Rayvanny ametengeneza ngoma na Harmonize, wana track moja inaitwa Sensema, na mpaka sasa walikutana baada ya hapo walikutana before walikutana kwenye ngoma ya pamoja kwenye alipokuwa kwenye lebo ya WCB. Lakini pia kuna Jay Melody atakuwa na Harmonize hapa katikati. Jay alikuwa karibu sana na Harmonize, kwa walirekodi track na itakuwa inapatikana kwenye 31 album. Lakini baada ya hapo kuna mshikaji anaitwa Young Lunya, wamekutana kwenye ngoma inaitwa Mkuu wa Majeshi, imeweza kutoka mwaka huu 2026. So tutegemee ngoma hiyo itakuwa imejirudia au kutakuwa kuna mkwaju mwingine waliwahi kufanya. Lakini baada ya hapo tutamkuta Ya Levis kutokea nchini Kongo na tutamkuta mshikaji anaitwa Mayanko ni kutoka pale Mayanko ni kutoka Nigeria, alikuwa kwenye chini ya record label ya David. Lakini utakuta Dako, utamkuta Story Boy, utakuta Sofia Nzao, utamkuta King Madi na wengineo kibao ambao watapatikana kwenye albamu ya kwake Harmonize Konde Boy. Inaitwa 31, itatoka hivi karibuni. Sasa kusubscribe, hii ni Chris Media 24.